Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo ni update fulani hivi nzito kweli kweli. Hii bwana inahusiana na mahusiano ya Harmonize Konde Boy pamoja na KAJALA. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba KAJALA bwana na Harmonize couple yao imekuwa ni hot kweli kweli, yani imekuwa ni hot topic hapa town. Ni kila mtu amekuwa akizungumzia kwa namna moja au nyingine. Na Harmonize ameonekana kwamba akiwa anatoa familia yake akiwemo KAJALA, Paula na watu wengine kwenda Zanzibar vacation mara kwa mara, yani almost kila wiki lazima waende kule kwa ajili ya ku have fun. Na pia vile vile tumeona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaweka kila kitu wazi, yani kila kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yake Harmonize amekuwa anakiweka wazi, yani kila kinachotokea anakiweka wazi katika public, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuna kipindi kile ambapo Harmonize alishawahi kuweka posti usiku kweli kweli, ilikuwa takriban kama saa 11 hivi au saa 8 usiku ambapo Harmonize alikuja aliweka posti ambayo posti ile ilikuwa inamhusu KAJALA. Aliposti picha ya KAJALA akiwa amebeba maputo puto fulani hivi mekundu, alafu akaweka caption pale chini ambayo inasomeka kwamba kuna caption ambayo aliiweka pale Harmonize, ambayo ile caption bwana ilizua mjadala mzito sana. Ni kwamba ilikuwa inamhusu kumsifia KAJALA kwa mambo ambayo amepewa siku ile. Ni kwamba Harmonize aliandika hivi, kama ulikuwa umeisahau hiyo post ambayo anaizungumzia, ni kwamba Harmonize alisema kwamba lifetime partner, afu akasema kwamba, akaweka makopakopa mengi sana, afu akasema kwamba swali kwako wewe hapo, ulishawahi kutokea unafanya lile tendo letu la siri na mtu alafu hisia zako zikawa kwa mwingine kabisa na sio yule ulionaye kitandani? Basi ndo nitakavyojisikia siku nikichepuka. Akaandika hivyo afu akaweka emoji nyingi sana pale za kucheka. Baada ya hapo akaja akaandika tena pale hashtag kwamba usichepuke na mimi utachoreka. Kisha Harmonize akaandika kwamba kwa herufi kubwa, yani kuonyesha msisitizo kwamba jamani kanipeleka mbali. Afu kisha akaweka pale Winifrida, ambayo ile ndo jina halisi la KAJALA. Winifrida sio kwa posti hii ya saa 11 alfajiri. So hii posti bwana iliwekwa saa 11 alfajiri katika ukurasa wa Harmonize kumsifia KAJALA na kusema kwamba hata kama siku akichepuka atakuwa akimfikiria yeye, na pia vile vile akaandika kwa herufi kubwa kwamba KAJALA amempeleka mbali. Bado hii posti ilikuwa imepostiwa usiku wa saa 11 alfajiri, na KAJALA alikuja hapa akaandika kwamba, akaweka emoji fulani hivi za kujificha, zile kingedele kimejificha uso na emoji za kucheka na makopa kopa. So ni kitu ambacho hii post bwana ilipostiwa tarehe 21 Februari katika page ya Harmonize mnamo saa 11 alfajiri. So hiki ni sio hii haikuwa posti ya hii sio posti ya mara ya kwanza, lakini kuna posti nyingine kibao ambazo ameziweka Harmonize, amekuwa akizungumzia mambo ambayo yanatokea katika mahusiano yake, mambo fulani hivi ya undani zaidi kuhusiana na KAJALA, balaa ambalo anakutana nalo. Balaa lakini in a positive way nazungumzia, yani burudani, mapenzi kweli kweli, deep in love. So hii imekuwa ni mara ya pili Harmonize ameposti. Sasa kitu ambacho amekiposti sasa hivi katika Insta story amesema kwamba too lazy in public. Hii ilitokea katika kuna meeting fulani hivi maeneo pale ya Hyatt Regency Hotel, ambapo kulikuwa kuna meeting kwa ajili ya Harmonize, alikuwa anafanya tukio pale. Kulikuwa kuna ile tukio la kipindi kile amepata juzi juzi tu hapa alipopata deal lile la kwenda kupromote issue nzima ya moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi ya CRDB Bank, walivyo launch huduma yao mpya kabisa katika huduma zao za kifedha. Ni kwamba Harmonize alivyoenda pale ni kwamba alikwenda na KAJALA, na kuna mambo mengi sana yalikuwa yametokea na nini, and then kuna picha moja wapo ameposti hivi karibuni afu akaandika kwamba too lazy in public, ila tukiwa wenyewe yeye ndo anabeba kila kitu, nadhani mmenielewa. Akafuata pale watu ambao wako juu ya miaka 18, akiwa anamaanisha kwamba siku ile Harmonize ndo tulimuona kwamba alikuwa akichagua vyakula katika buffet pale, ndo alikuwa anapakua na nini, na kisha akabeba chakula cha KAJALA na cha kwake wakaenda kukaa. Yani Harmonize ndo alikuwa anamtreat KAJALA, ni kila kitu alikuwa anafanya yeye. Sasa akaja akaandika hivyo akiwa anamaanisha, ameandika hivyo kwamba too lazy in public, ila tukiwa wenyewe yeye ndo anabeba kila kitu, nadhani mmenielewa, akiwa anamaanisha kwamba yani katika public, yani kwamba mbele ya watu wengi KAJALA anaonekana ni mvivu nyoronyoro, lakini Wakiwa wenyewe yeye ndiye anabeba kila kitu. Nadhani of course kama nawe pia una miaka 18 na kuendelea utakuwa unaelewa nini nazungumzia au nini hapa Harmonize alikuwa anamaanisha. So watu wamekuja kuweka comment. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hili. Tunaona Harmonize amekuwa akiexpose vitu vingi sana ambavyo wanafanya in public na KAJALA anakuja kuvizungumzia walikuwa vitu ambavyo wanafanya private na KAJALA amekuwa akija kuvizungumzia publicly. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna huyu hapa, anaitwa Mweni Tegalinise, yeye amehema tu. Alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Honesia Lekosa amesema kwamba I'm not dating childish human being like this. Was that necessary? Huyu anaitwa Honesha Lekosa. Ameandika hivyo. Usidhani kama ni Mtanzania ukijaji hili jina na ukiangalia hata lugha ambayo ameitumia hapa. Amesema kwamba I'm not dating childish human being like this. Was that necessary? Akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi kudate mtu ambaye ana mambo ya kitoto kama hivi. Je, kulikuwa na ulazima? Yaani akiwa anamaanisha kwamba yani yeye hawezi akadate mtu ambaye ana mambo ya kitoto kama haya. Yani Harmonize ana mambo ya kitoto sana, kila kitu ambacho anafanya na KAJALA anakiweka public. Lakini kwa sababu anaona kwamba hakukuwa na ulazima wa yeye kuandika vitu kama hivi katika Instagram, vitu ambavyo ni personal issues zake yeye na mpenzi wake, anakuja kuandika Instagram. So huyu alikuja kuuliza hivyo. Je, wewe unahisi kwamba huyu yuko sahihi au ndio yale mambo wewe unaunga mkono ile issue ya kusema kwamba mapenzi ni utoto na vitu vingine kama hivyo? Ukiachana huyo, kuna mtu anaitwa Bonge 255 amesema kwamba abe na kile Kiingereza cha shido shido. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mariamu Boze 8 amesema kwamba hivyo ndivyo utakavyofulia kimziki. Pia juu washauri wazuri huna kabisa wewe. Yaani hizi posti ambazo anaweka Harmonize kama mtu ambaye ana management lazima wazizungumzie kwa namna moja au nyingine. Na kama iwapo Harmonize amekuwa akiendelea kuposti vitu kama hivi, ina maana kwamba management labda wamelijadili hilo swala na wameliona kwamba liko sahihi, lakini kama wenyewe wameona kwamba halina manufaa basi wangelizuia. Kwa hiyo kama unaona Harmonize anapost hivi, it means kwamba labda management pia imeapprove hicho kitu kwa brand yake, labda wamehisi kwamba kina positive impact. Huyu hapa anaitwa Amura amesema kwamba washaanza kuchokana hao. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ndio huyo official Zulea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Odeo the Boy amesema kwamba kwani hadi wakubwa alafu hamna cha ajabu. Huyo ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa ameitwa, huyu hapa anaitwa Violet amesema kwamba sawa mkubwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu hapa anaitwa Hawi Shaban amesema kwamba bwana mtume, yani kidogo ameshangaa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha J 2012 amesema kwamba tumeshaelewa mzee Small. Ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao. Je, unazungumziaje hii issue ya kwamba kila kitu ambacho Harmonize anafanya na KAJALA anakuja kuvizungumzia public katika ukurasa wake wa Instagram? Hebu weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba yuko sahihi au la? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.